Ukisikia neno ushindi, champion, unapata picha gani kichwani? Basi hiyo picha ndio ipo kwenye vichwa vya mashabiki wote wa Yanga popote walipo duniani. Bingwa ni kijani na njano. Rangi ya kijani unapoiona inaviwakilisha vitu vingi sana. Cha kwanza ni uhai. Yanga msimu huu walikuwa hai sana kuliko wapinzani wao. Pili, rangi ya kijani ni utulivu. Pata picha, upo katikati ya miti mizuri iliyonawili ya kijani, utajisikiaje? Utulivu. Kwa hiyo Yanga msimu huu walikuwa na utulivu ambao uliwafanya wao waweze kuibuka mabingwa. Na tatu, rangi ya kijani huwakilisha hewa safi na salama, yani oxygen. Bane, nachokwambia hapa, hewa safi ni hewa safi. Mashabiki wa Yanga sasa hivi wanavuta oxygen, huku wenzao wakiwa wanavuta hewa nyingine, kwa sababu wao wako juu, hawa wengine wako chini. Kwa hiyo wanachokutana nacho wanajua wao. Sio maneno yangu, ni uhalisia. Tunaongea uhalisia ambao upo. Unajua bwana, kuna maisha, kuna vitu vingi. Haya, mara unasikia oh mama tetema, kipa kipa tetema, oh mama tetema, nyavu zao tetema, oh mama tetema, kipa kipa tetema, oh mama tetema. Ukisikia hivyo unajua kabisa Mayele anakusogelea na hakuachi salama. Alikuwa akisogea labda mje timu nzima kumkaba, la sivyo atachowafanyia mtajua nyie. Bane, kiukweli mambo ni ya moto sana. Unajua kuna mtu pia alikuwa anaitwa King Toto, Fei Toto, moja kati ya watu ambao waliinua Mwanza, wakafanya Mwanza ikaange chipsi. Unalijua zege wewe, uwanja mzima ukatetema kwa sauti ya Fei Toto. Alijua na kura ulojo tu, lakini kilichowapata wanakijua wao. Lakini leo tunapiga story na shabiki kindakindaki wa Yanga. Ikiwa jana ilikuwa siku ya mabingwa wakisherehekea ubingwa wao safi kabisa, na imani leo tutakuwa hewani na mshikaji soon. Vipi?
Hivyo hivyo mwanangu.
Niambie mwanangu, kwa jana naona mmeutoa ubingwa.
Wangu ubingwa wangu, unajua kileleni mwanangu tumekaa sana, kuna baridi kinyama mwanangu. Yaani kileleni asikwambie mtu mwanangu.
Kwa
Yaani kileleni kuna baridi, tunashukuru jana tumeamua tushuke mlima tukutane na hawa jamaa, lakini pigo tulichompiga yule mtoto yule jamaa bwana, acha kabisa bwana.
ndio.
Mungu tu anajua.
Kwa hiyo yani mambo ni mazuri, sherehe ilikuwa kubwa sana jana.
Ilithaminiwa na GSM, GSM unajua bila mtu kama bila upande mkubwa kama hamwezi kusherehekea sana, kwa sababu jezi za mabingwa pia zimetoka jana. Kwa sasa hivi wanafurahi sana.
Kwa hiyo mnaamini kabisa Manara ndio amekuja na upepo wenu au ni nani?
Na sio Manara tu peke yake, kwa sababu Manara yuko kwenye upande wa timu na watu wengi sana, lakini sisi mtu ambao tunaona kabisa kwamba ni mtu mpana sana ni bwana ni GSM, mtu ambaye ni mdhamini wetu mkubwa, alafu ni big daddy kwa upande wetu, alafu tunapiga mwingi sana sasa hivi, kwa sababu hata mwakani tushaonja asali, na maana mwakani tena tunachukua tunachoka mzinga mwingine.
Ndio.
Hakuna mtu wa kupita upande wetu bwana, hayupo.
Msikalili njia bana, msikalili njia, njia tayari tunaitandaza miba. Kwa hiyo kupita itakuwa ngumu sasa hivi.
Ehe. Unajua ukitaka kufanya mtihani na mtu mwenye akili unatakiwa utumie akili sana kumzidi.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi wananchi tuna akili sana sasa hivi, kwa hiyo hakuna mtu wa kukaa upande wetu bwana. Jezi za mabingwa ziko zimeshatoka, tutawanunulia, tutawavalisha na nini kama watataka, wasiotaka, kwa sababu tunaupiga mwingi, tunaupiga mwingi ila sio kidogo babu.
Ndio.
Yaani Yanga tamu babu, ujue furaha yetu sio ndogo, alafu sherehe kama imeanza hivi.
Yani ndio kwanza yani mmeanza yani.
Yaani sherehe ndio kama imeanza hivi. Alafu wasijisahaulishe kwamba hatujaruhusu uchafu wote kukaa pale juu ya kilele tangu ligi imeanza. Ni sisi mpaka tunaumaliza.
Kweli nimeona. Kwa una au sio?
Yaani hayupo.
Bana, ongeleni sana bana kwa ubingwa. Sisi hatuna maneno mengi, tunawapongeza bana kwa kuwa mabingwa bwana.
I said hatuwezi kukaa kinyonge kabisa, kwa sababu hata picha haziwezi kujisogeza hivi hivi, unajua. Bila kuwa na jezi ya mabingwa picha haiwezi kujisogeza bana.
Au sio?
Na mimi ukiwa na jezi ya mabingwa utaona tu picha zenyewe zinajua kabisa pale kuna kibunda pale.
Kwa jezi sasa hivi zimekuja na rangi gani?
Jezi sasa hivi tunapiga kala mwanangu, kala yetu mwanangu yote ya Afrika.
Nyeusi. Mwanangu, jezi ya mabingwa nyeusi.
Sasa hivi jezi ni nyeusi.
Nyeusi mtaani mwanangu, watu tunavimba mwanangu, tumetiwa ngumi ya mgongo.
Bana, rangi nyeusi inawakilisha nini?
Rangi nyeusi bwana, kwenye utamaduni wetu tunawakilisha ya ngozi na nini na asili yetu ya Kiafrika sana sana sana. Kwa hiyo upande mkubwa sana unakuwa ni hivyo upande wetu wa Afrika.
Kweli kweli kweli. Ya, safi bwana. Mimi nafurahi kuongea na wewe bana, Jiwe Boy, shabiki kindakindaki, mzee wa hip hop.
Naongea na mwakani tena tena tena, yaani unajua na mwakani tena, wasubiria hivyo hivyo basi tumewapa sasa mlimani tutawakuta wao. Sisi tunakuja na toyo zetu.
Nakubali bana, kizazi sana kizazi.
Oya.
Yes, huyo ni shabiki wa Yanga ambaye alikuwa akisherehekea ubingwa wao siku ya jana, na mashabiki wengine wengi wameungana duniani kusherehekea ubingwa wa Yanga. Bana, naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Lakini hii ni platform ambayo imejikita kuweza kutangaza na kuuza bidhaa halisi za wajasiriamali na huduma mbalimbali za wajasiriamali. Lakini pia tunafanya usimamizi wa hao wajasiriamali kimasoko zaidi. Kama una project yako na unahitaji wasimamizi wa kimasoko, karibu sana. Lakini pia kama unahitaji matangazo ya sauti, karibu sana. Lakini leo tunakuacha na huduma za Alvade Lamani. Hawa ni wachoraji na wasimamizi wa majengo ambao tuko nao hapa Thejinnaz Platform. Unaweza ukawacheki kupitia namba yangu ya simu ni 0653283890. Ukitucheki hapo unakuwa karibu na huduma zao. Una kiwanja, ushauri kuhusiana na majengo na vitu vingine vingi utavipata kutoka Alvade Lamani. Ebane, mpaka wakati mwingine tena, nawapenda sana. Kama huja subscribe akaunti yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili tuwe tunakwenda sawa.